Sheikh Hussein, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawa
Dawa mpaka kiyama.
mashaallah. Ana mtazamaji, huu msemo nimemkuta vijana mtaani huko kwa mtaani tunakuta wakikutana naye, basi naona ndio msemo huu ulitokana na nini Sheikh Hussein?
Kwa mujibu wa kazi ya dawa inayofanywa kwa ajili ya kuwaita watu kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo vijana wamefurahia kwamba hii dawa iwe mpaka kiyama isikatike, na ndivyo ilivyo, na ndiyo waasisi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni hivi kwamba dawa mpaka kiyama ndio ikatufikia sisi, na mpaka itafikia kiyama dawa ndio inamalizika kwa kuondoka ulimwengu, na watu wakiwa wamefanikiwa kwa kupitia njia ya dawa pamoja na taaluma mbalimbali katika dini.
Tukizungumzia Sheikh Nyundo, tumesikia mara chungu mzima amekuwa akifungiwa na baadaye tunakuwa tunamuona tena. Sababu zinakuwa za kufungiwa ni nini Sheikh? Maana hata sasa hivi pia tumesikia hilo.
Hizo sababu sio za ukweli na ninakanusha, na hakuna hasa jambo hilo, kwa sababu jambo hilo lazima lisimamiwe na serikali yenyewe kiukamilifu, na mimi haijanifuata wala haijanieleza swala hilo, kwa sababu hakuna comment yoyote inayosababisha kwamba mimi niweze kusimamishwa kuongea, kwa sababu maongezi yanaongezwa yanozungumzwa ni maongezi ambayo yanapaswa hasa kutokana na hali hii na yanatakiwa yazidishwe zaidi zaidi ya hapa. Kwa hivyo nafikiri hata hiyo serikali yenyewe inafahamu kwamba haya mambo yana umuhimu zaidi.
Mawaidha yake mengi amekuwa akigusa wanawake. Kwa nini inakuwa hivi?
Kwa sababu ni moja kwa moja, kwa sababu hata ukikuta katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, basi nasaha kwa wanawake zinakuwa nyingi sana, na ikaletwa sura nzima ikaitwa surati Nisaa, kwa sababu ya kuwawasa wanawake na kuwapa usia sana. Na mwanamke ni katika sehemu kubwa ya jamii, kwa sababu ukimkosa mwanamke ndio umekosa sehemu ya jamii na maisha kwa ujumla, kwa sababu hata peponi wanawake wapo. Na pepo isingekuwa nzuri bila wanawake. Kwa hivyo hawa wanawake wakiwa wazuri na sisi tutakuwa salama.
Sheikh Nyundo bwana hatupendi wanawake, ndio maana anatukandia na hivi na hivi na hivi na vile. Naamini maneno kama haya unakuwa unakutana nayo sana.
Mimi naweza kusema baadhi ya wanawake hawakuwa waelewa, sababu si wote wenye kuelewa, na uwezo ukaongea na watu wote wakakufahamu, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na ambao wote ambao walotuumba, mpaka sisimizi Allah wanamfahamu. Lakini wanadamu baadhi yao wengi wamekuwa wabishi, na Allah anajua kuzungumza kuliko hata Sheikh Nyundo. Na lakini na mimi napitia kuna akili kule kule kwa Allah tabaraka wa taala ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huwezi kuwapata watu wote kwa ujumla, na ndo kazi ya dawa ilivyo, lazima iwe na wapinzani. Sasa kama itakuwa haina mpinzani, hiyo itakuwa sio kazi ya dawa.
Tumesikia maneno mengi sana kuhusiana na Sheikh Nyundo, tukija kwenye masala mbalimbali ya dawa zake na kadhalika, yamekuwa ni mengi sana tunayosikia. Yana ukweli gani haya Sheikh Nyundo?
Unajua ukweli ninao mwenyewe. Hayo ni masuala ya kumfuatilia kimaisha, na Mwenyezi Mungu akataa watu wasifuatiliane kimaisha. Sawa? Sisi tunapozungumza tunazungumza matukio yaliokuwa kwenye maisha. Lakini katika kuongea kwangu mimi simfuati mtu kwamba nani anaishi vipi, fulani anafanya vipi, fulani mimi naongea matukio ambayo yanaleta tahadhari kwa kutokana na maisha tunayoishi, ili tusiende kupata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa watu wanaongea kwamba mimi watu nilooa ni watu si malaika, na watoto wangu ni watu sio malaika, na mimi mwenyewe ni mtu sio malaika. Kwa hivyo lazima matokezeo ya kibinadamu yawepo, wakae wajue hayo. Na ya mengine anaweza kushindikana na mengine akawezekana. Japo kama ni yangu mimi anaweza kanishinda, anaweza akawezekana, lakini sio kama hayo wanayofikiria wao.
Tukiachilia mbali hilo, Sheikh Nyundo, hivi CD yako moja unaweza ukaingiza kiasi gani yani?
Mimi sielewi kwa sababu sijawahi kufanya hivyo. Na mimi CD zote nimetoa free, bure. Kama kuna watu wanapitia mgongo wangu kupata maslahi, wanapata wao, sio mimi. Na wala mtu asije kafikiria naendesha maisha yangu mimi kwa kuuza CD za mawaidha, hilo si kweli.
Sheikh Nyundo, pia tuzungumzie labda suala jingine hili hapa kwamba mawaidha yako unakuwa kiukweli, yani niseme mashallah, kwa sababu ni mawaidha ya tofauti sana, na utofauti wake unaozungumzia ni huu hapa kwamba umekuwa ukiingia katika jamii kana kwamba na wewe umetoka katika ile jamii. Manake kuna mawaidha unaweza kukuta unazungumzia, kuwa hizi details unazipata wapi Sheikh Nyundo?
Kwa sababu ni mfumo wa vijana, na dawa ikiwa hakuna matatizo kwa vijana uiendee kwa mfumo wa vijana, na ikiwa kuna mfumo wa wazee labda wameweka mifumo yao kufumba mambo yao, Ina maana lazima ufuatilie, uyafumbue kwa mfumo ule ule wa wazee wanavyoishi. Kama labda karne iko katika karne iko hivyo, uendee dawa kwa mfumo wa karne ilivyo. Sasa unafata ile hali na muda uliokuwepo katika hali hizo. Kwa hiyo ile inakuwa ni kujaribu kuwatafuta vijana, kukaa nao, sio mbaya.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Sheikh Nyundo maskani huwa anakaa.
Mimi ninatafuta pahala pa kukaa, si kama nakaa, lakini natafuta pahala pa kukaa. Naweza kukaa pahala mimi watu wasinione kama nimekaa, lakini nikawa nipo. Kwa sababu gani? Naweza kukaa na watu wangu ambao tuna mapenzi nao kufanya kazi hii ya dawa. Kazi ya dawa hii anaweza kufanya mtu ukamshangaa wewe, lakini ikawa mimi ndo mzungumzaji, lakini kaifanya yeye. Inawezekana ikawa hata yule unayemwita mteja akanisaidia mimi kwenye kazi ya dawa.
Kwa hiyo akakuletea zile details na materials, si ndio? Kwa hiyo
Nikawa naye tukawa tunaongea vizuri, akanipa baadhi ya dondoo. Kwa sababu mimi ni mwanadamu, ushanifahamu, sio kama labda mtume, makosa yangu yapo, lakini siwezi kupindukia ikawa yote ninayozungumza kwamba mimi nimefanya, basi itakuwa mimi tuna hatari. Na kama nimefanya, kwa nini naongea? Kama nimefanya, kwa nini naongea? Ina maana nayachukia na nayakemea, na hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kama nimefanya, Mungu mwenyewe ndo anajua na kinamna gani. Na mtu kama jambo analifanya anaona haya kuliongea bwana. Wangapi wanafanya mambo, anapofika pale kwenye jambo lake analolifanya anaruka. Kuna wala rushwa humu. Inapozungumzwa habari ya rushwa, anasema rushwa kama zawadi, kwa sababu yeye yumo kwenye ile swala, kwa hivyo anajivutia vutia. Rushwa ni kama zawadi tu. Sasa na mimi ingelikuwa yale mabaya anapoongea, ningekuwa na pamba pamba ili nijione kwamba na mimi kidogo nijifagilie.
Taban. Lakini Sheikh Nyundo, kumekuwa na mahitaji ya Sheikh Nyundo katika baadhi ya sehemu tofauti tofauti. Sheikh Nyundo anawezekana anapatikana vipi?
Mimi kupatikana kwangu ni rahisi tu, wala hakuna tabu, hakuna barua, hakuna meseji. Unaweza ukanitumia simu kibinadamu, nikijua mazingira yako ya mazuri unavyoniita, basi tutaonana. Ikiwa mazingira yako hayako salama, hatuna haja kuonana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka zaidi amani kuliko ugomvi.
Bila shaka ndio maana tukawa tunasalimiana katika salamu ambayo tunatakiana amani. Je, ikiwa anahitajika Sheikh Nyundo kwa ajili ya kwenda kutoa dawa kwa baadhi ya vijana, kwa baadhi ya kina mama, kwa baadhi ya jamii, Sheikh Nyundo anakuwa anapatikana kwa gharama gani?
Mimi sina gharama yoyote, lakini wao wenyewe wamependekeza kama labda tunakwenda mbali, bwana tutakugaia japo hela ya mafuta. Siwaambii mimi kwamba nipeni, lakini wao wenyewe. Kwa hivyo sadaka kama hizi usiziache, ndo unaendesha dawa. Lakini sina mpango maalum wa kwamba watu nipeni hichi nitafanya hivi. Mpango huo sina kawaida hiyo.
Kwa hiyo yoyote yule anayekutaka, kama kuna watu maalum pia mpaka akufuate, mbunge fulani, waziri nani au
Mimi sina management wangu. Ni mtu tu, mimi niko kawaida, tunaweza tukaonana tukapanga yetu tukafanikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sisi tunachotakiwa tufanye hii kazi ya dawa. Na mimi sio kama labda nafanya kwa dhiki ya maisha. Na kama nafanya kwa dhiki ya maisha ni ya leo na kesho, kujisalimisha kwa Allah. Sio kwamba dhiki ya maisha kwamba ninataka kitu kwao. Mimi wanaweza kuwa sinipe na dawa nikafanya.
kwani Sheikh Nyundo ukiachilia mbali hii kazi ya dawa anayoifanya, kuna shughuli yoyote ambayo Sheikh Nyundo anafanya baada ya hii?
Mimi sina shughuli zingine kwa sababu nimejitoa kwenye shughuli za kuzunguka katika hali ili niweze kuifanya kazi hii kwa vizuri. Lakini kuna masala mazima ya kuombea na dua, matatizo mbalimbali ambayo hata sijitangazi, wanakuja wenyewe watu tunawafanyia dua. Alhamdulillah, akijaliwa anapoa na sababu kidogo za dawa anapoa, alhamdulillah. Kwa kiharakati inaitwa rukia.
Sheikh Nyundo ana darasa yoyote ambayo anaendesha ikiwa kuna mtu anataka kuja kujiunga katika darasa?
Darsa zipo, lakini kwa vile sisi si wakaaji huwa tunaziandaa, lakini nyumbani zipo darsa. Nyumbani kwangu mimi darsa ipo na inaendelea vizuri na tunafanya harakati hizo kama kawaida tu, hakuna tabu yote, lakini si mtu wa kukaa tu sana. Kwa hivyo hizo darsa inabidi tunashirikiana na wenzangu, mimi nikiwepo tunaendesha darsa na harakati nyingine, hususan kwenye nyumba yangu mimi darsa ipo.
Kwa hiyo watu wanaruhusiwa pia kuja katika darasa hiyo, ama ni darasa ya familia tu ya nyumbani?
Hapana, hii ni darsa tunawaruhusu hata wale watu wa mtaani, kina mama pale wafike, sawa.
Wawe wanahudhuria watoto wao hapa, maana iko darasa mbili kwa watoto pale vijana rika maalumu, alafu kuna na akina mama jioni kutengeneza akhlaqi mbalimbali za tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna kauli nimekutana nayo anasema bwana, Sheikh Nyundo si shekhe, ni mhamasishaji tu.
Mimi si tatizo, mimi si shekhe akitaka kusema mtu hivyo, na mtume pia siye, hilo ndo siwezi kabisa. Ili ushehe akipendekeza fahuwa, hakutaka mimi anite hata muhuni. Lakini hii kazi ninayoifanya, je, ni kazi wanayofanya wahuni? Hii kazi ninayoifanya ndo kazi wanayofanya wahuni? Na kama mimi si shekhe, ukiniita mteja au ukiniita vyovyote, lakini je, ninaelekea na hiyo hali? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka ukifananize kitu kiwe inaelekea na kile kitu chenyewe. Kwa sababu hata yeye Mwenyezi Mungu anapotoa mifano, anatoa mifano yenye kuelekea. Sasa kama mimi si shekhe, sawa, si shekhe, simsomeshi mtu, simwadhimishi mtu, lakini haya ninayoyasema, je, nimeokota wapi? Au ni mfumo ambao nimeufuma mimi mwenyewe nikauweka kwamba je, mimi ni sawa sawa na Diamond? Kwanza hilo mtu apime mie na Diamond sawa? Pamoja na kwamba nimemtaja huyo mwanamuziki, maana ndo wataumia, lakini ndo nishamtaja kwa sababu na mimi natajwa kila pahala tu.
Haya, Sheikh Nyundo, pia tuzungumzie labda jambo jingine pia kwamba katika dawa tunajua kwamba kunakuwa na misukosuko ambayo inapatikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ametangaza hilo katika Qur'ani. Bila shaka utakaposhikamana na mfumo sahihi, utakapofanya kadha wa kadha, kuna majaribu ambayo yatakufika. Kuna tukio gani ambalo Sheikh Nyundo liliwahi kumfika kwa ajili ya dawa ambalo bila shaka limeweza kumwekea historia kubwa na huenda likamhamasisha na yule mtazamaji pia ambaye anatutazama hivi sasa kuweza kusogea katika dawa na kuona kwamba hii kazi pia si ya kilele mama, bila shaka lazima ujifunge kibwebwe?
Matukio ni mingi. Ndio moja hapo katika hiyo changamoto unavyosema kwamba mimi si shekhe, changamoto kwamba yule bwana anao akaacha, na ukiyatizama hayana ukweli, lakini sasa zote hizo ni changamoto. Yule bwana yuko hivi, yani zote hizo ni changamoto. Mimi nilikuwa hata katika sehemu zangu za ufanyaji wa kazi nilikuwa napata changamoto mbalimbali, kuonekana kwamba si mfanya kazi halisi, sifanyi kazi ipasavyo, japokuwa kwamba sina utoro wala sina, nakamilisha zile harakati, lakini kwa mujibu wa kuibeba ile imani sasa inakuwa unawashughulisha mpaka watu wengine baadhi yao, kwa nini huyu awe anashika hili anashika hili? Na katika changamoto moja ni kwamba ni kujitolea moja kwa moja kusamehe shughuli zangu za kikazi ambazo ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Nikasema mimi basi nitaungana na shughuli za Mwenyezi Mungu. Na ndo mpaka leo mimi hata mafao yangu sijapewa, lakini nimetulia. Sijafanya vurugu wala sijaenda nikasema pahala wana mimi pesa zangu sijapewa, sijui nimetulia na kasubira. Iko siku Rabu akijalia, kama watakuwa na huruma na mimi kwa hilo watanipa. Hawana haja ya kunipa, wala sifanyi vurugu, wala sina pa kwenda kudai. Mimi mdai wangu nitakayemdai, ya Rabbi kuna hili kuna hili, nitamwambia yeye, na iko siku malipo yatakuwepo tu, kwa sababu deni lolote litalipwa, likiwa la wema, likiwa la ubaya. Ikiwa umekopesha basi utalipwa, na mimi na hakika kwamba hawakunilipa hapa, watanilipa tu wao, na ndio maana nimetulia, sina wasiwasi.
Tumalizie Sheikh Nyundo, kuna maneno kama ulivyosema na changamoto ndo kama hiyo uliweza kutuambia. Maneno ni mengi ambayo yanazungumzwa bila shaka. Je, una nasaha gani ya kuwaambia hawa ambao wanazusha maneno chungu mzima?
Hii ni tamko ambalo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanatamani kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia vinywa vyao. Nuru ya Mwenyezi Mungu hii kalima watu wanapoiona inatangazwa, basi hutaka kuizima kwa njia mbalimbali, kuwaleta wasanii, kuwaleta watu wenye imani mbalimbali, ili kumharibu yule ambaye anaitangaza ile nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa kutumia vinywa vyao, fitna, hasadi, mbali maneno mbalimbali, yule hivi, yule hivi, ana hivi, msimsikilize hivi. Lakini wallahu mutimmu nuri, Mwenyezi Mungu anasema tutatimiza tu nuru yetu, walau kariha alkafirun, japo wapingaji, maana wa aina nyingi, usiseme makafiri tu, japo wapingaji wa aina mbalimbali watachukia. Kwa hivyo hili jambo lazima liwepo. Na halafu Mwenyezi Mungu akawasisitiza waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mla, injaakum fasiqun binabai fatabayyanu, yoyote atakayekuja na mambo yake ya ufisadi Basi wafanye bayana, maana yake bayana ubainifu, wachanganyue watu, wapeleleze, wafikirie, je, hili tunalomfikiria mwenzetu kwa sababu kasimamia kwenye jambo la Mwenyezi Mungu na tunamsingizia hili na lile na lile, je, ni kweli? Sio ukiambiwa tu fulani ana hivi tayari na wewe unadaka unaipeleka, unaisupply, na wengine anarusha kwenye simu, mwingine anafanya hivi. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli mpaka sasa hivi kuna malumbano ya aina mbalimbali. Hata baadhi ya ndugu zetu wana dawa, wapo baadhi yao bado wanakupinga, na hii ndio hali ilivyo, bado wanakupinga na wao kufanya kazi hawataki, na kupinga wanapinga. Sasa sijui kitu gani wanachokifanya. Kwa hivyo wanahangaika, wanasumbuka na wewe. Baada ya kusumbuka na matatizo yao naona watu wanachelewa, watasumbuka na Nyundo mmoja. Wewe una matatizo yako chungu mzima, binadamu, utashughulika na mie vipi? Na mimi ningelikuwa nashughulika na matatizo ya kila mtu, basi ingelikuwa hatari. Lakini mimi ninazungumza jambo ambalo linatuhusu kila mtu, linakuwa liko katika hali mbalimbali. Kwa hiyo hata kama mtu hukumwambia yeye, anaona unamwambia yeye. Sasa mimi nitawaambia wangapi? Na mwingine anasema na mimi kanambia mie, na mwingine kanambia mie. Sasa hii ndo dawa.
Uliniona kwamba nilikuja nikakuchunguza?
Uliniona nikaja nikakuchunguza namna hiyo, kwamba msimsikilize Sheikh Nyundo bida, sijui Othman Maalim bida, si wanaharakati wote tumetajwa wengi bida, si Kipozeo bida, sijui nani. Lakini mimi nikawa nakaziwa sana, wana mimi ndo ananiuma yule jamaa, mimi namuuma sana. Yaani Sheikh Nyundo, Sheikh Nyundo hakika sijui nini Sheikh Nyundo, Sheikh Nyundo. Nikarushiwa nikamwambia sikiliza, hana kazi huyo. Huyo hana kazi ya kufanya, kazi ya kufanya hii tunaoifanya sisi. Mbona yeye haifanyi? Sasa hawa ni majungu. Haya majungu lazima yawepo. Chanifahamu, majungu yalikuwa kutoka enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo majungu ndo kichwa, maana majungu ndiyo maisha ya wajinga. Majungu kichwa na ndiyo maisha ya wajinga. Unajua kikitoka kichwa tena kuna nini?
Hakuna kitu tena.
Maisha yakimalizika kuna nini?
Hakuna kitu tena.
Basi na majungu ndiyo maisha ya wajinga na ndo kichwa cha wajinga. Kila unamuona ana majungu basi ujue ndo maisha yake huyo, na halafu ni mjinga na kichwa chake ndo huyo huyo. Huyo mjinga kichwa chake majungu.
Shukrani sana, kushukuru sana Sheikh Nyundo. Dawa
Dawa mpaka kiama.
bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, alikuwa naye Sheikh Hussein Hassan almaarufu kama Nyundo. Naamini tumeweza kusikia mengi na pia baadhi ya zile tetesi ambazo zipo katika jamii zetu. Leo tumeweza kupata majibu kutoka kwake Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Bila shaka tunahitajika kuweza kuepukana nazo, kwani kama alivyotuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba unapotufikia taarifa, habari kuhusiana na jambo, basi lazima tuifanye nini? Tuitafutie ubainifu, tuichunguze manake. Mimi sina la ziada kutoka katika yale ambayo aliweza kuyazungumza Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Ulikuwa nami Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ.
Nashukuru sana kwa hiyo, na mimi nasema endeleeni na kazi hii, na mimi niko wazi, mkinitaka wakati wote inshallah biidhnillah tuko pamoja nanyi. Na watazamaji wote nawaambia shukrani sana. Mwenyezi Mungu atujalie na dawa itazidi kusimama, tutaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu pasi na wasiwasi, hatutorudi nyuma. Salamu alaikum. Dawa mpaka kiyama inshallah.